Jina naitwa Anitha Timotheo Kanyamwanyila, nina umri wa miaka 24. Nimehitimu mnamo mwaka 2022 katika fani ya usimamizi wa utalii katika chuo cha SUA, na nilibe interested na UCDP baada ya kuona wenzangu ambao niliokuwa nikisoma nao wametangulia kwenda kwa ajili ya internship program Marekani, na nika make follow up kwa UCDP, nikaanza application mnamo mwaka 2023 mwezi wa tatu, na ilivyofika mnamo mwezi wa nne nikapokea interview with the host company, nikafanya, lakini sikubahatika kupata. Nikawa mvumilivu mpaka ilipofikia mwezi wa saba, pia nikapokea email with another host company, nikafanya napo pia sikubahatika kupata. Na hiyo kwangu ilikuwa ni interview ya pili, lakini pia sikukata tamaa kwa kukosa kwangu, nikaendelea kubelieve kwamba ipo siku nitapata, na nilikuwa nikiona wenzangu wengine ambao wanaenda kupitia UCDP walikuwa wanaenda nje kwa ajili ya internship, specifically kwa Marekani, na walikuwa wamesoma program kama ya kwangu pia. Basi ilipofikia mwezi wa nane tarehe 24 nikapata email with another host company, nikafanya interview, nikafanikiwa kupata. Lakini kupata kwangu pia ni kutokana na uvumilivu niliokuwa nao. Ilipofika mwezi wa tisa katikati, nikafanya process zote za malipo, nikalipia program fee, kila kitu, na ilivyofika mwezi wa 10 nikaanza application zangu za visa. Baada ya kufanya application ya visa nikapata appointment ya kufanya visa tarehe 1 mwezi wa 11. Sasa kabla ya tarehe 1 ilikuwa yani nilikuwa na pressure kwamba sasa wenzangu wote wanaoenda wanarudi wanasema wamekosa, lakini sikukata tamaa, nikasema kwa sababu Mungu amekuwa nami toka mwanzo, nikaamini kwamba nitapata. Nilipofika tarehe 1 nikaenda kwenye interview, nikafanya interview yangu, nikapata visa. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nilimshukuru Mungu sana kupata visa. Baada ya hapo nikafanya arrangement zote za ticket, nikamalizana nazo, lakini katika process zote za kufanya visa still nilikuwa bado navumilia kwa yote, kwa sababu ni ukiangalia muda ambao nilifanya application na muda ambao nimekuja kupata internship, nimepita kwenye interview ni muda mrefu, ni takriban kama miezi 8 au miezi 7 hivi. Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka sasa nilipofikia, ni hatua nzuri. Ninatarajia kusafiri kwenda kwa ajili ya internship program yangu. Nawashukuru sana UCDP na nawakaribisheni sana UCDP ili muweze ku develop your career with UCDP, lakini pia muweze ku explore the world with UCDP na muweze ku gain exposure with UCDP. So I'm still developing my career with UCDP. You are most welcome.